Wakati mnamtambulisha malengo yote mwende hatua ya makundi pamoja.
Kwa hiyo tunakwenda sisi Yanga malengo ni semi finali, ndio maana huyu kasema hatujali kutolewa. Yaani huyu unajua mafanikio makubwa hawa season hii ni kumbakisha Kolo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo
Na kabaki.
Na kabaki.
hawa wanakwenda kuenjoy huko.
No.
Hawawezi kufunga malengo na Yanga. Ndio maana anapozungumza takwimu zake hapa, kuna timu anaziumiza. Kwa mfano tumefunga goli kwa pointi si pointi 69. Yanga tuna pointi 80.
Ndio.
Kwa hiyo 69 wa chini sasa ndio wanabidi wamsikilize Ibwe.
Kwani wa chini ana ngapi?
50 na ngapi? Mechi za mwisho mwisho hizi tano wanatakiwa watuambie asanteni Yanga.
Kwa lipi?
Hizi mechi za mwisho tano wanatakiwa watuambie asanteni sana mabingwa Young Africans.
Kwa lipi?
Kwa lipi ndio anauliza?
Sisi Yanga tuliamua twende na Azam michuano.
Yaani wameshindwa kweli, hawana mipango, wameshindwa kweli.
Waelewe vizuri. Sasa huyu nisikize vizuri Kitenge.
Hatujasaidiwa na mtu. Project yetu imekwenda yenyewe.
Huyu Ibwe
Kila kitu ambacho tumekifanya ni kwa nguvu yetu wenyewe.
Ndio.
Bana, nafasi ya pili si umetuweka mpira wetu. Magoli mengi zaidi ya magoli 60 kwa msimu mmoja. Tumeruhusu wavu wetu tukiwa ni timu ya tatu kwenye ligi kuguswa mara chache kuliko timu nyingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa hiyo kuna namna mwalimu ameleta kitu chake, viongozi wamekipokea, wamekuwa wastahimilivu, na sisi kwetu viongozi wamepata support ambayo walitakiwa kuipata. Here we are, Azam Football Club. Tunakwenda kucheza fainali kombe la FA, tunakwenda Champions League msimu ujao, ili neno halipendi. Tunakwenda kucheza Champions League msimu ujao.
Ndio.
Yaani wazungu wanasema, ladies and gentlemen, a very good evening to you. Coming live from Cairo International, it is the long-awaited day. Young Africans on the other side representing Tanzania, and here Azam Football Club one-on-one against Al Ahly. Sijui kama unanielewa. Hivi vitu ndo watu ambavyo vinawatoa roho. Sasa tunakwenda sisi. Lakini ukitoa hapo tumemaliza nafasi ya pili kwenye ligi with very good standards.
Ndio.
Tumeshaanza kuingiza majina mapya kwa ajili ya msimu ujao.
Nimeona.
Sisi kusema kweli tunafurahi kwa ajili ya timu yetu. Hatutazungumza, hatutajitetea kwa mtu. Tutaacha wachezaji wetu na tuliowaleta watutetee.
Umemsikia bwana Hashim Ibwe?
Haya, anazo timu zake anazitambia. Hapa anapozungumza anazo timu zake anazitambia. Kwa mfano mtu akikwambia nimemaliza, ndio nakwambia
Lakini hapo mko level, mnakaa meza moja, tunakubaliana, lakini katika michuano ya vilabu barani Afrika kule CAF Champions mko level moja.
kwa Champions League, kwa Champions League hatuko level moja. Huyu ni mgeni, sisi tutafika Champions League tumemshika mkono tukimtambulisha kwa Mamelodi Sundowns. Huyo mgeni nani? Naambia huyu ni mtoto mdogo wa familia kule. Amejitumua, amekuja huku.
Ndio.
Nani tu Azam tunamtambulisha. Mlango wa pili yuko Al Ahly. Na huyu vipi? Huyu anaitwa Azam Football Club, tumemleta huku kumtambulisha. Hajulikani huku CAF Champions League. Kwa hiyo tunakwenda
Lakini wakati mnamtambulisha malengo yote mwende hatua ya makundi pamoja.
sisi Yanga malengo ni semi finali, ndio maana huyu kasema hatujali kutolewa. Yaani huyu unajua mafanikio makubwa hawa season hii ni kumbakisha Kolo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo
Na kabaki.
Na kabaki.
hawa wanakwenda kuenjoy huko.
No.
Hawawezi kufunga malengo na Yanga. Ndio maana anapozungumza takwimu zake hapa, kuna timu anaziumiza. Kwa mfano tumefunga goli kwa pointi si pointi 69. Yanga tuna pointi 80.
Ndio.
Kwa hiyo 69 wa chini sasa ndio wanabidi wamsikilize Ibwe.
Kwani wa chini ana ngapi?
50 na ngapi? Kwa sababu unajua ukipanga
Sikumbuki hata.
Umeona sasa?
msimamo Maulid, ukipanga msimamo kiuhalisia kabisa tungekuwa tunafuata haki.
Ndio.
Yanga 80. Kama hakuna 70 bidi Yanga kamate nafasi ya pili tena. Yaani iwe 80 anaongoza ligi, alafu utafuta pointi 75 unampa tena Yanga nafasi ya pili. Alafu tunashuka 69 ambao wako hawa. Kazungumza kuhusu magoli mangapi amefunga season hii?
Tumefunga magoli 60 jumlisha.
60 kwenye ligi.
60 jumlisha.
Ligi tu.
Kwenye ligi peke
60 plus.
Ligi peke yake.
yake.
Sisi kwa hivi tuna goli 76. Si ndio?
Ndio.
Mashindano yote msimu huu ukibakisha mechi moja ya Jumapili tumefunga magoli 108. Yaani haijawahi kutokea timu kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania toka mpira umeanza kuchezwa kwenye msimu mashindano tukafunga magoli 108.
Bwana Ibwe, ili unalikubali
Siwezi kubishana naye kwa sababu tukichanganya mashindano yote ambayo sisi tumecheza we
yote?
Changanya
are 100 plus.
100 plus hajafika hapo.
Hatujafika 108. Tumefunga magoli zaidi ya 100 timu nzima kwa ujumla.
100.
So ni miongoni mwa vitu ambavyo pia mwalimu alikuwa anatafuta dawa kwa msimu huu, kwa sababu Away tulikuwa tukizungumzwa kwamba sisi tuna matatizo away.
Ndio.
Mechi pekee ambayo tumefungwa away ni mechi moja. Tumefungwa mechi kwanza kabisa dhidi ya Dodoma, ndio mechi ambayo ilikuwa na shida za
Kitu kimoja, na kama anasahau kutupa shukrani yetu. Wanaongea sana, anasahau kusema asante Yanga.
Tuangalie hapa.
Mechi za mwisho mwisho hizi tano wanatakiwa watuambie asanteni Yanga.
Kwa lipi?
Hizi mechi za mwisho tano wanatakiwa watuambie asanteni sana mabingwa Young Africans.
Kwa lipi?
Kwa lipi ndio anauliza?
Sisi Yanga tuliamua twende na Azam michuano.
Ah, wapi?
Ah, bwana wewe. Nyie mliamua.
Sisi Yanga tuliamua msimu huu Kolo
Nyinyi huyu amekunywa dawa zake kwanza.
Ah, bwana wewe.
anakwenda shirikisho na Azam anakuja. Tuliamua sisi.
Bwana.
Kama anabisha aseme tumuache msimu ujao.
Hii
Sisi tuliamua.
weka huku.
Umeelewa?
Weka huku. Pigia kwa hapa.
Umeelewa kitu? Tuliamua kama Yanga msimu huu.
Bwana sisi tunakwenda na mkasema bwana sisi twende na
Tuliangalia tarafa za chini hapa. Sisi tunakwenda na Azam Football Club. Na ndio maana mwisho hapa hujasikia vilio. Wakubwa tulikuwa tunaangalia.
ndio.
Tulitoa tamko rasmi kwamba tunafuatilia vita ya nafasi, tunaiangalia kwa jicho la karibu kama championi.
Kwa hiyo kamwe
Limemnusuru huyu.
Ni sawa.
Bwana
Vilio vingekuwa vingi saa hizi.
Kwa hiyo
tuliokuwa nao nyama kwa nyama, ng'ambo kwa ng'ambo, sako kwa bako kwenye nafasi hiyo.
Vilio vingekuwa vingi Kitenge.
Tumepiga ni wanyonge kweli. Yaani wameshindwa kweli, hawana mipango, wameshindwa kweli.
Nielewe vizuri. Sasa huyu nisikize vizuri Kitenge.
Hatujasaidiwa na mtu. Project yetu imekwenda yenyewe.
Huyu
Kila kitu ambacho tumekifanya ni kwa nguvu yetu wenyewe.
Ndio.
Bana, nafasi ya pili si umetuweka mpira wetu.
Ibwe, nikwambie kitu kimoja. Wewe una short sighted, yani unaona hapa.
Ai.
Mimi naona kule. Shukuru Mungu, Yanga tuliamua tunakwenda Champions League na Azam Football Club. Tuliamua kama champion. Tuliangalia msimamo tukasema huyu twende naye huku. Tungemwacha huyu. Huyu tungemwacha pale. Vilio vingekuwa vingi sana. Tukasema tunafuatilia kwa karibu, tunaangalia kila game.
Lakini
Mwenye uwezo na ashinde. Hakuna janja janja hapa.
Kama kaka.
Tukalinda kama champion.
Kama kaka.
Msimamo ukaenda sawa. Sema asante Yanga wewe kijana.
Siwezi kusema hilo neno, labda ni washo mwili.
Sasa kama usemi kwa sababu msimu ujao katika vitu ambavyo
Wakati tunakuwa mabingwa sasa. Niko hapa.
Bana hawa wana
kazungumza ubingwa. Mgusa kwa
Acha wewe. Najua vinasafiri.
hii yenyewe unaiogopa.
Wewe.
Ubingwa mchezo wewe. Hebu zungumzia nafasi zenu.
Hapa.
Ubingwa huku usije.
Maulid, unajua wakati wanaimba wimbo mmoja, afu kuna wakati wanapishana.
Kuna wakati wanaachana.
Mimi naongea mazungumzo yanayoeleweka kuhusu CAF Champions League.
Champions League.
Unasema
Hapo kwenye CAF Champions League. Hapo subiri kwanza hivyo.
ngoja basi.
Wachambuzi walisema Azam hastahili kwenda huko, hana mashabiki. Sisi Yanga tukawaambia wanatumia mashabiki wetu.
Bwana yeye.
Tuwajibu wachambuzi kwamba Azam
Mbona
Imechezwa, lakini hata mashabiki
huko hana mashabiki.
kuna viwanja vinafungiwa mashabiki
wao
Wakasema Azam kibiashara Champions League sio mzuri.
na ndinga ina
Tukawaambia wanatumia biashara zetu.
no.
Yaani kama kuna jambo huyu ajui na mfungulia.
fulani technical.
Walisema wachambuzi Azam huu kibiashara sio mzuri. Hata vipindi vya michezo vitakuwa vichambuliki vizuri. Tukawaambia mtachambua Azam na Yanga pamoja, tumieni biashara yetu.
Ah, bwana wewe.
Azam anatakiwa aje Champions League. Kudadadeki amekuja.
Na wao na mashabiki wao na viongozi wao wasingeisapoti tu Azam kama ni timu mbovu. Kwa hiyo wanaikubali humu kwamba hawa Azam hawa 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 hawa.
Ndio. Hawa ni hawa watu hawa. Wana kitu hawa.
Sijui kama umenielewa wala si jasusi mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Nani sisi?
Sasa ngoja basi kwanza.
Tuliamua. Kolo, yani sisi tulikuwa na project Tokomeza Kolo TK. Project Tokomeza Kolo TK, na tumeifanikisha 100% hizo season hii. Na ndio maana makolo wakaa fulani wakijifungia walikuwa wanatafuta mahala waniwinde wanipige, kwa sababu nilikuwa nikitamka mambo yanakuja kutokea hiyo.
Lakini
Niliwaona makolo muda mrefu nikawaambia nyie,
Na kusema kweli moja ya vitu ambavyo mmefanikiwa, mmemuumiza ndugu yenu Ahmed
sasa Ahmed hajazoea.
Ali.
Undugu tunao labda kiimani,
Hajazoea. Eti hajazoea.
Lakini Ahmed Ali hivi tunavyozungumza anawasikilizeni hapa, anasema hawa bwana hawa.
Hajazoea tu.
Na ndio style na hii
Na juzi katoa tamko kasema michuano ya kombe la shirikisho ina hadhi iheshimiwe. Kazungumza.
shirikisho.
Anasema ina hadhi iheshimiwe.
Sisi kwanza, sisi kama Yanga,
Kaka, wanasema Simba, I mean fisi akitaka kumla mwanae anaanza wasikia kama mbuzi hapa. Ndio kinachoendelea.
sisi kama Yanga kwanza tutamke rasmi, shirikisho ni kombe la luza. Msibadilishe maneno wachambuzi, msibadilishe maneno waandishi, na wao makolo wasibadilishe, tutumie maneno yale yale
Ambayo wakati nyie mnacheza walikuwa wanasema.
yalitumika. Shirikisho ni, na tuwaambie tumevumilia mengi. Kule kuna hoteli zina mbu kweli kweli. Shirikisho ulale 5 star wapi? Nani akupe 5 star? Eritrea watu wa 5 star.
Nafikiri kwanza kama kuna mtu ambaye amecheza shirikisho kwa muda mrefu ni
Timu nyingi Eritrea, Djibouti, Ethiopia.
Lakini haya ni mapito, msisahau haya ni mapito tu kwa
mimi. Mimi hapa nasema sasa.
Anasema huyu
ndugu zetu.
Mimi
anatoa ushuhuda,
Na nyie kesho
nasema
anatoa ushuhuda.
Nani?
Anatoa ushuhuda wake, msikilize, wamecheza muda mrefu.
kama kuna timu imecheza shirikisho kwa muda
Ndio.
Hatua za awali.
ni Azam Football Club. Nchi zile bwana, ukweli ni lodge na guest house.
Bwana
Hatusemi kwa ubaya, tunasema kufundishana.
Ndio.
Usiogope wewe, sema.
Sisi raha ambayo tunaipata huku kwenye CAF Champions League, mapokeo tu ya Afrika nzima. Unajua msimu ujao pale kwenye CAF ile, kwenye page ile ya CAF Champions League pale ataonekana Faisal Salum pale, ataonekana Kipre Junior, ataonekana Ibwe Blanco.
Ndio. Ndio. We bwana wewe.
Nikisema Blanco tunaelewana eh?
Ndio.
Ibwe Blanco, ataonekana Eva Meza. Kuna wakati pale qualified for the group stage, kuna picha kubwa la kikosi Azam FC.
sasa Ibwe na kukatisha kidogo hapo.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Alafu unazisoma hizo story ukiwa 5 star hotel.
Msamaha. Rudi hapo kwenye upande wa upande wako hapo. Kuna kitu kimoja hapa, tuwafurahishe hawa wamba wawili hawa.
Ndio. Hao ambao wawili hao.
Hawa wamba wawili hawa. Haya.
Huu unaosikia ni wimbo official kabisa wa Champions League. Labda wakati timu zinaingia pale.
Not for everyone.
Timu zinapoingia pale.
Not for everyone. Sio kwa kila mtu.
Hivi niulize kitu kimoja.
Sasa wewe subiri sindimba huko shirikisho,
Hii haipigwagi wakati wa michuano ya kombe la shirikisho?
Inapigwa sauti inakuwa ndogo sana, sio kaumiza watu masikio ndogo.
Tuelewane kitu. Tuelewane kwanza. Kuna timu 4 kutoka Tanzania zitacheza michuano ya CAF.
Timu 4 za Tanzania.
4. Ila ziko CAF Champions League. Azam FC tumo.
Na hiyo unazungumza kutoka bara.
Yaani hiyo
Na kutoka Zanzibar hapo kuna
Kutoka bara.
Sijui kama umenielewa.
nyimbo ikipigwa kwenye Champions League, sauti yake, ambiance, milindimo, yani kuna feeling fulani unaipata.
Milindimo yake ile bwana, ule uwanja ule, ile atmosphere ile ya uwanja ile.
Kwanza viwanja vyenyewe vya Champions League vinaanzia 30 kuendelea.
Wewe unachangia, hujazoea, msubiri niongee mimi, wewe hujawahi kupigiwa wimbo huo Champions League.
Na kuhalisia vitu ambavyo mimi naviangalia.
Huyu
Anaangalia, ushaenda wapi, lini, where?
anaviangalia na safari kaingia.
Nishacheza. Hii ni mara ya pili Azam FC na tunaigeuza kuwa tabia.
Nataka nimfundishe huyu Champions League mambo yanavyokuwa, ile ambience unaipata, feeling. Yaani sasa nyimbo hii ikipigwa kwenye Confederation, yani kama ina usindimba fulani hivi unaingia masikioni, yani kama inakuvuruga vuruga, mdumange sio mdumange, yani uelewelewi.
Yaani
Lakini kwenye Champions League una feel kwamba okay, sasa wakubwa tunaingia.
ndio wanaingia.
Hebu tupigie tena bwana. Hebu tupigie tena bwana.
Wale.
Wale.
Tuje tena.
Anaifanya kama tunaingia hapo. Kile kitu.
Bwana.
Hapa sasa makapteni kwanza wanaongea pale kwenye tunnel.
Yaani hapo ndio mnasubiria hapo.
Wanaongea kwenye lugha za kwao, lakini ukileta kwa Kiswahili unasikia kubwa mwenzangu.
Hapo inarushwa shilingi hapo.
Hapo anaulizwa captain wa Azam FC na Al Ahly pale.
Ndio.
Hapo kuna Tabora hiyo Champions League. Sasa you Azam start here, Al Ahly here. Confederation anatumia kilugha.
Bwana.